Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jambo la pili ambalo nataka nimjibu Mheshimiwa Job, anasema Mbowe ameonekana kusifia nchi jirani kuliko Tanzania. Mbowe ameonekana kufanya comparison analysis, upembuzi linganishi, akalinganisha hatua ambazo Tanzania imezichukua dhidi ya korona na mataifa mengine ambavyo wamechukua hatua dhidi ya korona, akachora mstari kwamba kuna mahala wa Tanzania tumekosea. Sasa ninathibitisha vipi kwamba kuna mahala wa Tanzania tumekosea? Nyinyi mtakumbuka hivi karibuni SADC walikuwa na kikao chao. Mwenyekiti wa SADC dunia inajua ni Mheshimiwa John Magufuli, Mheshimiwa Rais wetu, lakini Mheshimiwa Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa akaita kikao cha SADC badala ya Mheshimiwa Magufuli. Hiyo ni ushuhuda tosha kwamba kuna mahala wa Tanzania licha ya kuwa na mamlaka ya SADC ila tumekwama somewhere. Lakini kama hiyo haitoshi, wakuu wa East Africa Community, nchi za Afrika Mashariki, walikutana na wakazungumza kwa njia za kimtandao bila uwakilishi wa Watanzania, na moja kati ya maazimio waliokuja nayo ama utekelezaji wa yale waliokubaliana nayo, tunaona mpaka wa Namanga kule Kenya unafungwa, kwamba Watanzania hawakuwa serious kupambana na korona katika hatua za kwanza. Sasa korona imeipiga vibaya Tanzania, wanaona wasiingize mataifa yao kwenye riski wa lock out Tanzania iliyozembea kufanya hata partial lockdown. Sasa sio swala la kumchukia Freeman Aikael Mbowe, anafanya comparison analysis, ulinganifu kwamba jamani, Tanzania sio kisiwa, sio kisiwa. Na hili janga la corona ni janga la kidunia. Vile dunia imepasivu na ikachukua hatua za haraka, wakati wenzetu wanafanya hata partial lockdown, sisi tunawaambia wajifukize. At least inafika wakati ambao mpaka serikali kutoa data wanaona aibu. Wanaona aibu, wanasema maabara ya taifa mara inafanyiwa sijui nini. Sasa tutalinganisha vipi Tanzania ambayo maabara yake ya taifa haiaminiwi hata na dola kiasi kwamba watoi tena data, tulinganisha na mataifa mengine? No, tunawaambia walioko kwenye mamlaka kwamba waige, waone wenzao wamefanya nini kuwalinda Watanzania. Jambo la tatu ambalo Mheshimiwa Ndugai anamtuhumu Mheshimiwa Mbowe, anasema Mbowe amekuwa mtoro bungeni. Anasema oh, Mheshimiwa Mbowe ungekuja basi labda bungeni ungekuwemo, pengine tungejadiliana. Mheshimiwa Ndugai, unapaswa ufahamu kwamba Mheshimiwa Mbowe alikuwa na kesi mahakama ya Kisutu kwa zaidi ya miaka 2. Amekuwa akihudhuria kesi mara kwa mara, kesi ambayo hata hivyo hukumu yake ilitoka kwamba Mheshimiwa Mbowe na wenzake waende jela ama walipe zaidi ya milioni 300. Watanzania wakajitolea kuchanga fedha ili Mbowe na wenzake wasikae jela. Huo ni ushahidi tosha kwamba Watanzania wanajua mwenyekiti wa Chadema Taifa alikuwa ana magumu yanamkabili. Huyu Mheshimiwa Mbowe ambaye amekuwa na kesi, mmejaribu kuvunja uwekezaji wake, mnajaribu kufanya mumfilisi kwa kadri inavyowezekana. Watanzania walifika mahala akasema hapana, hatutoruhusu mwenyekiti wa Chadema Taifa akae ndani, wakachanga. Ni ushahidi tosha kwamba Watanzania wanamuelewa Mheshimiwa Mbowe kuliko wanavyomuelewa Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Swala la nne ni kwamba katika mazungumzo ya Mheshimiwa Spika alizungumza, afu akafika mahala namnukuu, akamtaja Mbowe, afu anasema hivi, mtu wa namna hiyo Unakaa naye ili mzungumze naye kitu gani? Yaani Mheshimiwa Spika anafika mahala hana, yani haoni kuna haja ya kukaa na Mbowe kuzungumza naye. Huyo ndio spika tuko naye. Mwaka huu bunge limepatikana kuwa na spika mwenye mawazo ya namna hii, kwamba unafika mahala anasema eti hivi mtu wa namna hii, kwa maana ya Freeman Mbowe, unakaa naye ili mzungumze naye kitu gani? Yaani spika haoni cha kuzungumza na Freeman Mbowe ambaye ni mbunge wa Hai, ambaye ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, anaongoza wabunge wa kutosha ndani ya bunge na nje ya bunge, ambaye ana wanachama, chama chake cha siasa kina wanachama zaidi ya milioni 6 nchi nzima, ambaye mgombea asilimia 40 Mheshimiwa Job Ndugai haoni kwamba anaweza akajadiliana. Sasa hapa Watanzania, ni nani mwenye matatizo? Ni Ndugai ambaye haoni cha kuzungumza na Mbowe au ni Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe? Na hii hoja ndiyo ambayo tunachora mstari kwamba huenda Mheshimiwa Spika ana chuki binafsi na Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe. Jambo la tano ambalo spika anasema Mbowe anawakata sehemu ya mishahara yao wabunge. Spika naye anasema hajui kule hizo hela zimeenda na kitu kingine. Sasa hii ni hoja ya tano ya Mheshimiwa Spika ambayo nimeona leo nijibu. Nataka tu nimwambie Mheshimiwa Spika, wabunge wa Chadema wanakatwa sehemu ya mishahara yao ili kusaidia ujenzi wa chama kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 kifungu cha 7A kinaonyesha namna ambavyo wabunge wa majimbo wanapaswa watoe sehemu ya mishahara yao kukisaidia chama. Kifungu hicho hicho cha 7B kinaonyesha namna ambavyo wabunge wa Chadema wa viti maalumu wanapaswa kutoa sehemu ya mishahara yao kusaidia chama chetu. Sasa hao wabunge ambao wanatoa hizo fedha kusaidia chama sio takwa binafsi la Freeman Aikael Mbowe, bali ni takwa la katiba ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 iliyopitishwa na kamati kuu, ikapitishwa na baraza kuu, ikapitishwa na mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Ndugai, kama hii ndio sababu ambayo inakufanya umchukie Mheshimiwa Mbowe, kwa kweli hujui katiba ya Chadema. Na nimeielekeza sekretarieti ya BAVICHA Taifa ikuletee Mheshimiwa Ndugai katiba yetu uisome. Uisome tukupatie basi. Sisi vijana wa Chadema tumeona tukupatie uisome. Sasa jambo la sita na la mwisho, Mheshimiwa Ndugai anasema anamshauri Mbowe kufanya kazi na Mheshimiwa Rais. Anamshauri Mbowe kufanya kazi na Mheshimiwa Rais. Lakini hoja ya nne nilisema huyu Ndugai anayemshauri Mbowe kufanya kazi na Mheshimiwa Rais anasema hivi, mtu wa namna hii, kwa maana ya Freeman Mbowe, unakaa naye ili uzungumze naye kitu gani? Sasa kabla hajamuomba Mheshimiwa Freeman Mbowe afanye kazi na rais, abadili mtazamo wake wa chuki dhidi ya Mheshimiwa Mbowe, abadili, awashauri na CCM wenzake ambao wanauona upinzani kwenye taifa letu kama maadui, wabadili kwanza mtazamo wao. Katika hili Mbowe ameenda mbele sana, too many times amezungumza na nchi na akamwandikia barua binafsi Mheshimiwa Rais Magufuli, na akaja kwenye sherehe za kitaifa Mwanza, uwanja wa Furahisha, Desemba mwaka jana, Akasema, I mean uwanja wa Kirumba, akasema yeye kama mwenyekiti wa Chadema Taifa, chama kikuu, anataka taifa liingie kwenye maridhiano ili tujadili juu ya utengamano wa taifa letu. Mbowe ni kiongozi wa mfano kwenye taifa letu, eh? Sijaona popote ambapo Mheshimiwa Rais amesema anahitaji kuwa na mazungumzo ya utengamano na Mheshimiwa Mbowe, na kwa bahati mbaya msimamo wa spika ndo huu unaonyesha kwamba hana anachoweza kuzungumza na Mbowe. Sasa sisi vijana tunaiambia CCM ibadili mtazamo wao na imuone Mbowe kama shujaa wa taifa hili, maana ni yeye ndiye ambaye hata amani ya nchi yetu iko mahala hapa ilipo leo. Eh? Hizo ndizo hoja ambazo nimetaka nizijibu leo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.